Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni mwezi ambao wenye baraka na tumeukuta. Wengine walikaribia kuukuta mwezi 29, lakini Mwenyezi Mungu akachukua roho yao. Wamekosa kabisa kabisa. Sisi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tumuombe tena Mwenyezi Mungu atubakishe. Tufike na mwingine mwingine. Sawa? Sasa nataka kulizungumza hapa ni kwamba katika dini yetu kuna hitilafu. Na si dini yetu, hata na dini nyingine kuna hitilafu. Lakini hitilafu yetu sisi hukuzwa sana mpaka kupita kiasi, na wanaofanya hao ni Waislamu wenzetu. Itakumbukwa kiasi miaka 20 tulikuwa tukisali, watu wagawika, walisali ambao mwezi umeonekana umesikikana pale popote ulimwenguni, na hii ndiyo kauli iliyokuwa yenye nguvu kupata habari ya mwezi, taarifa mwezi pale popote, watu wao wakawa shengi katika saumu kufunga. Mwezi wenyewe mmoja, mtu mwenyewe ni mmoja, Qur'ani ni moja. Wao wameichukua hiyo kauli hiyo kwamba wanafunga. Kwa hivyo kwa kusema hayo, wao wanafunga mapema, na pia hutokezea wakaja wakafungua mapema. Shughuli hiyo zimeendelea karibu zaidi ya miaka 20, ingawa kulikuwa na vikwazo vidogo vidogo, lakini hiyo ni katika moja katika sehemu ya uhuru wa dini yetu wa kikatiba, tuliopewa uhuru wa kikatiba. Na katiba hiyo wanaisema wenyewe ni katiba mama ya mwaka 1984. Na hao wenyewe wanatunga wanasema ataipinga katiba hii basi moja kwa moja kusema kweli huyo apandishwe mahakamani. Sasa hata hivyo, hivi karibuni imetokezea kwamba likatoka tamko. Kabla ya kutoka tamko, ilipitishwa mswada wa mufti kuhusu habari hizi kiasi miezi miwili nyuma. Watu hawakushughulika kwa sababu hawakupenya ule mswada kama ulivyopenya wa mwanzo, lakini watu wameshughulika. Si muda mrefu, labda sasa hivi wiki moja kasoro kidogo, imetoka clips ya kuonyesha nguvu za ofisi ya mufti, kwamba mufti kapewa uwezo atapotoa tamko lake la kuandama mwezi, kufunga watu, basi lifuatwe. Na ikawekwa vipingamizi, pinga mtu yoyote ataopinga. Hali kadhalika ikawa moja kwa moja, edha yule mtu atoe faini, atolewe faini, au hata kufika kufungwa na kuzuiwa leseni au kama kusajiliwa. Habari hizi ziliendelea kiasi toka kutoka sema labda siku 10. Kwa bahati tarehe, watu wote waliposikia hayo wakashughulika sana sana sana. Wanajiuliza vipi vipi vipi, je, tunarejeshwa miaka 20 ya nyuma? Yale mabomu tunao historia kwamba kuna watu 7 walilazwa rahma, yarejee tena? Kila mmoja imempitia kitu kama hichi. Hata hivyo viongozi wakakutana na wakapanga panga, habari zikafika ukubwani. Karibu hayo ninazungumza na karibia sasa hivi siku 10 na lakini hizi habari hazijatolewa. Kwa sababu tukasema barua na vyote hatua zitazochukuliwa watu wa kimya mpaka zijue zimefika pahala. Kwa bahati juzi tarehe 12 walipigiwa simu baadhi ya viongozi, watumwa message kuhudhuria kikao kitofanyika kwa mufti. Wamefika kwa mufti, mwenyewe yupo mufti na katibu wake na baraza la ulama na watu wengine. Kwa bahati mimi sikuwepo hapo. Moja kwa moja mufti na katibu wake wakaeleza kinaga ubaga ya kwamba habari hizi zilizotoka katika hiyo clips Si habari zetu na wala hatuzijui kabisa. Lakini nakurejesha nyuma kwamba ninavyojua mimi, aliotoa clip ile kwa kumuona ni mkurugenzi wa mipango wa ofisi ya Mufti. Sasa inakanushwa mbele ya umma pale ofisi ya Mufti. Mfahamu lakini wanaikanusha. Kwa hivyo wewe akili yako sitakwambia vipi. Wakaikanusha. Sasa alipokuwa imekanusha, yakaja mengine sasa hivi kwamba basi watu wasidhanie kwamba yatatokezea yale yatokezea. Watu waruhusiwe, watu hakuna pingamizi yoyote. Anaofunga mwanzo akafutari mwanzo na akaswali, maana mpaka vilemba vimetajwa kuoneshana dalili ya kwamba kafunda huyo kafungua, maana akavaa kilemba ati atoka Idi. Kasema basi hayo moja kwa moja, kila mmoja ana itikadi wake, unarejeshwa ule uhuru. Na inasemekana moja kwa moja kwamba dini, habari ya kutangaza dini itabakia kwa mtu mwenye binafsi au taasisi husika, na serikali haina mamlaka katika jambo hilo. Mamlaka yake hamna mamlaka katika jambo hilo. Na hii ni bahati njema, viongozi wetu wazuri wapenzi wametupa wenyewe uhuru huu wa kuabudu, au sio? Lakini leo ilikuonyesha mguu njiani mguu toka ghafla, jambo la kusikitisha sana. Lakini tufurahi, tushukuru kwamba viongozi wameliona hili hao hao, si vibaya. Sayyidina Umar anasema hata kama mguu wangu mmoja wa kulia ushaingia peponi, lakini mmoja uko nyuma, sijaamini kaniingia peponi. Kwa hiyo tuwachukulie hivyo hivyo. Kwa hivyo nakusudia kulizungumzia hapa ni kwamba wale wote waliozipata habari hizi na wakaingia hofu, hofu tumetolewa ilipigwa ya rasmi kwa wanaohusika wale kwenda kikao hicho kwamba tulitangaze hili kwa watu wote, na ndiyo maana Dr. Mselem akanambia na hili kwa sababu litaweza kuwa hapa na sehemu kubwa ya Zanzibar. Ushafahamu? Lakini hapo hapo narejea tena ya kwamba hii sheria imepitishwa katika Baraza la Wawakilishi na mzee mkuu wa nchi keshatia saini. Kwa hivyo ile ndoana japo kwa si leo bado ipo, kama si sisi kizazi chetu. Si kama mnanifahamu, mimi mtu shamba mshamba kidogo. Nana hii ishakuwa ni sheria. Anaweza akaja akatawala nchi hii aliyekuwa si Muislamu, kafiri. Hata ikawa Muislamu akaona hemu nitumie sheria hii, atatumia. Kwa hivyo hii natoa homework kwa kila mmoja akae afikiri kwa kuchelea ya mbele, sio hila kusali, hii ndio itakuchakusha. Kwa kuchelea ya mbele, miaka mbele, vipi tufanye kuhusu sheria hii iliyokwenda kinyume na katiba? Kila mmoja afikirie jambo hili, ni homework, afikirie namna gani. Maana haikuwa habari ya kusali tu, lakini imechukua kudhibiti harakati za Kiislamu. Kama unataka kufanya makongamano, basi lazima upate kibali. Mihadhara nje, kuna watu jumuiya ya Uamsho wao umesajiliwa kwa mihadhara ya nje hasa, upate kibali. Na mengi mengi mengineyo upate kibali kama vile uungu. Sasa hili ni jambo ambalo ni muhimu sana na kulizingatia sana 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 kwa muda wa baadaye na kizazi chetu kingine kitachokuja baadaye na maslahi yake ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhin. Sisi ndio tumeteremsha hii Qur'ani ambayo ndio muongozo wa watu, hudan linasi wa bayinati minal huda wal furqan. Tumeteremsha hii Qur'ani kwamba ndio muongozo hapa duniani na kukupelekeni nyinyi akhira. Lakini kuhifadhi huko sema Mwenyezi Mungu, usitarajie Mwenyezi Mungu atateremka hapa kuja kuhifadhi Uislamu huu. Hashindi kufanya hivyo, lakini amewataka waja wake wasimamie imara.
Wanaomfahamu, wanaompenda, wanaoari, wausimamie Uislamu, waulinde. Ni rahisi kuingia peponi. Kuna miba miaka mingapi mwenzetu? Hapo miaka 9. Wamefanya nini? Just propaganda tu. Wao wenyewe wametoa moja kwa moja kwamba kila mtu atoe maoni yao, wakatoa maoni yao tu basi. Ikazungushwa propaganda, ikawa ni maadui wakubwa. Lakini alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah msikiti umejaa, anasikilizwa mmoja katika wale. Hii ndio neema. Kwa hivyo ujue mambo yote yanakwenda namna hiyo hiyo. Lazima mjaribu, lazima tupate mjahari. Lakini ujue tujitambue sisi ni nani na mfalme wetu ni nani? Allah anatuangalia. Sasa katika imani sikuambua nitoe mawaidha, kusema kweli. Dokta kanipa nafasi hii kama anavyosilikana yeye sehemu kubwa, na hili jambo lisilikane ili wale watu waondoe hofu ikiwa itatokezea bahati kuna hitilafu ya kuandama kwa mwezi, basi wanatumia uhuru wao wa kusali na wa kufutari bila matatizo yoyote. Hakuna bomu, hakuna sigari wala hakuna askari yoyote. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wabillahi tawfiq. Barakallahu fikum inshallah.